Kwanza siku ya leo nimefurahi sana kwa sababu umeniitikia wito wangu. Na nimerudi kwenye swala lile lile. Nataka turudiane tutengeneze maisha mengine Angel.
Hivi bado kuna kitu nakitafuta kwangu, si ndio?
Ndio, ni mapenzi tu. Ni mapenzi tu ndio yanayonisababisha na kuja huku mara kwa mara.
Eti ni mapenzi. Hivi umesahau unanitupia vitu nje mchana kwa upo. Umesahau leo hii Juni?
Angel, sio kwamba nimesahau. Una thamani kubwa sana kwangu. Na kitu ninachohitaji kwako ni mapenzi tu. Tuendelee kuishi pamoja, tuendelee kutimiza zile ahadi zetu ambazo tulikuwa tumeziandaa tangu mwanzo. Na kitu ambacho nafikiria kwa sasa, urudi nyumbani tujenge maisha mengine. Kwa sababu bado nakupenda, bado nakuhitaji. Unajua Angel, tangu muondoka kikweli sioni wa kufanana naye, sioni wa kulingana naye. Nikitizama upande wa kushoto wa kulia katika kitanda changu, sikuoni Angel. Lakini tazama kwangu, mapenzi yamegeuka kiboko. Yananichapa, yananiadhibu kwa sababu yako tu Angel. Roho yangu inaniuma sana. Tulikuwa tukiishi kwa upendo, kwa amani kule kijijini. Lakini nikasema nitafute maisha. Angel, mapenzi yani vitu vingi sana. Lakini kwa sasa siwezi kuzungumza na kukutimizia. Lakini nitaenda natimiza kidogo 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 kidogo, ili mradi tu turudishe ile thamani iliyokuwepo. Kwa sababu inafika wakati naumia, nateseka. Kuna watu wamejiua, kuna watu wamejinyonga kwa sababu ya mapenzi. Kuna watu wamepoteza wazazi wao, wamepoteza vipenzi vyao Angel. Lakini mimi nina uvumilivu. Nimetuliza moyo wangu nikasema ngoja nimtafute Angel, tukae tuyajenge, tuyazungumze, ili leo na kesho tuwe wazazi bora katika hata kiumbe ambacho tumekiandaa katika tumbo lako. Naomba nikusikie kusema kwamba utakuwa tayari kurudiana na mimi. Tumlee huyo kiumbe, huyo malaika, hana kosa, hana dhambi.
Junior, hivi unafikiri mimi yule mwanaume nitamwambia nini? Nitaanzia wapi kumweleza?
Angel,
Kumbuka enda anayeniweka mjini, kanisaidia kulea mimba yangu ya kwanza, nimejifungua na sasa hivi na mimba yake tena ya pili. Nafanyaje? Nitamwambia nini mimi yule mwanaume? Nitamweleza vipi mpaka nielewe mimi Junior? Nitafanyaje?
Angel usilie.
Jaribu kufikiria hilo.
Angel, maumivu ya mapenzi ni bora maumivu ya risasi, hayavumiliki. Kwa sababu Mungu ana maajabu yake. Alipoitengeneza dunia akatengeneza pia na mapenzi. Alianza kuwaumba watu wawili tu katika dunia, wakazidisha mapenzi, wakayadumisha. Kwa nini kubali mimi na wewe tupoteane Angel? Yule alikuwa peke yake na mpenzi wake, Mungu kamwekea mtu wake. Tafadhali rudisha moyo wako nyuma. Tafadhali Angel, nakupenda. Nakupenda sana Angel. Moyo wangu bado una makunyanzi. Kwa nini unifanye nikose usingizi? Kwa nini tulionana? Jiulize Angel. Angel.
Nafanyaje Junior mimi? Atanielewaje huyo mwanaume? Namwambia nini mimi leo hii?
Lakini Angel pia kumbuka hata kiumbe chetu ni sawa, lakini kumbuka haya ni makosa ambayo nimeyafanya mimi. Ni makosa ambayo nimeyajutia mimi. Tafadhali. Tafadhali Angel.
Nafanyaje?
Tafadhali Angel.
Nitamweleza nini mimi huyu mwanaume?
Angel, nikitoka hapa nitaanza kumtegemea Mungu kwa kila jambo ili yasije kajirudia mambo tena kama haya.
Tatizo sio Mungu. Tatizo mimi nafanyaje? Nancy wapi mimi kumwambia hicho kitu? Nitamwambia nini mimi anielewe?
Mimi nitakuwa pamoja na wewe ili kuhakikisha hili linakaa sawa. Tafadhali. Nenda nyumbani. Pole. Pole.
Ah, mwanangu. Sio poa. Sio Mwanangu sio
Wewe ngoja, achana. Kuna kitu nataka nikuulize. Hivi kila mwanadamu alizaliwa katika hii dunia angekuwa anaishi mpaka sasa hivi bila kufa, unadhani nini kingetokea?
Ungekuwa kama sisi. Kwa sababu kwa sisi wabongo tunapenda kuzaliana bila mpango. Ah! Na uliwaza nini uwezo kawaida?
Hivi watu wanaojifanya kama wasanii wetu hao. Mtu anajifanya maarufu sana, anavimba, lakini unajiuliza hivi kama yule Adamu na Eva nao walikuwa maarufu mpaka wanavimba kiasi hicho?
Kuna maarufu Mungu maarufu mzee.
Kwa sawa, lakini sasa wewe
Mpaka sisimizi anajua kuna Mungu.
Sasa hamna siku unanidanganya kama leo. Unadanganya dini ninayojua.
Mimi nakudanganya nakwambia kweli. Kwani sisimizi kaumbwa na nani?
Sisimizi. Yule kama vile kama kazaliwa hivi.
Kazaliwa na nani?
Sina mamake.
Mama yupi? Unaifunga kamba wewe.
Sasa unanielekeza unanicheka.
Na bwana bora unanifunga kamba. Unanifunga kamba.
Alafu kwa sisimizi wanatokana na nini wale?
Wale. Sio wanatokana na nini wale? Ona hisi ni.
Wewe unaniambia wameumbwa ulishasahau. Wewe unadanganya, nitakukamata tu.
Eh.
Mwongo utamjua tu.
Mwongo.
Habari.
Utamjua.
Kijana.
Ah, vipi boss? Kimeumana. Nga.
Mbona una maneno mengi sana? Bwana, una maneno mengi sana bwana, mimi nachelewa bwana. Eh?
Oh, mada umelewa. Ah, unajua katika mazungumzo kuna mazungumzo na mazungumzo. Sasa ili kuwa na mazungumzo lazima kutokee mazungumzo.
Acha uswahili bwana, mimi nawahi muda.
Ah,
nipeleke kwa yule jamaa.
Ah, mambo vipi?
Sasa ngoja nikwambie kitu. Unakumbuka nilikuwa tuliahidiana nini na wewe?
Nitakuja.
Alafu
utanipeleka kwa huyo mtu.
Alafu kisha kupeleka.
Ah, nisifanye vurugu.
Kwani issue yenu ni asili sana, niwape hata ushauri kidogo.
Ushauri wa. Wewe nao unakumbuka niniambia nini?
Kuhusu nini?
Kuhusu nini? Juzi vile vile juzi tu.
Nikumbushe.
Oh. Imeumana.
Huyo wa nini bwana? Nipeleke.
Kama kuna jambo niambie niwape ushauri.
Bwana yule mtu yule niliyokuambia. Ndio huyu hapa.
Mbona siwaelewi?
Ah, simama hapo hapo.
Wewe. Mbona simuelewi?
Wewe yule niambiaje juzi? Wewe si niambia nimwambie mume wake hicho.
Ah. Sijakuwa. Kwani ndio huyo?
Eh, mwenzako.
Tena naomba unisikilize kwa makini na uelewe. Ukitaka maisha yako yawe mafupi hapa duniani, hasa hapa mjini, fuatilia mambo ya watu, hasa wake za watu.
Acha uongo, maisha yako mafupi, Mungu unampa uhai.
Ina maana kumbe wewe ndio unayetembea na mke wangu.
Kwa sababu
hapa tumeaneni maneno msijana.
Nisikilize. Tafuta watu wa kuendana na wewe. Umezunguka kote sasa umekosa. Unaamua kumfuatilia mke wangu, si ndio?
Ngumi hamna.
Unajua kwa jinsi ulivyokuja na jinsi ulivyo, nilijua kabisa wewe utakuwa na akili timamu. Sijategemea kama unaweza kuwa mjinga kiasi hicho.
Ujinga una wewe.
Unatembea na mke wa mtu.
Unaishi naye kwako?
Okay, anyway tuachane na kutembea naye. Katika faraga yenu mambo ya kufly fly, hujagundua kwamba alikuwa ni mke wa mtu?
Hayo hayakuhusu. Alikuwa sasa ni nani kwangu? Sasa nisikilize. Ukitaka maisha yako yawe mafupi hapa duniani au hapa mjini, uendelee na tabia yako ya kufuatilia wake za watu.
Hapa ushahidi sitaki.
Haya masuala yako ya kijinga usikie kwamba yananitisha.
Tena nasema ukome kuanzia leo na uishie hapo hapo. Vinginevyo nitafanya kitu ambacho hakijawahi kutokea hapa. Pumbavu nyinyi, nitavunja kijiwe chenyewe mimi.
Unafuata nini hapa? Unafuata nini hapa?
Oh, niachie, niachie.
Mchongo.
Oh, niachie.
Hivi wewe unataka nini mimi?
Niachie, niachie.
Unataka nini?
Wewe ndo unaishi na wake za watu. Unajua nimemtoa wapi wewe?
Ulimfukuza wewe, Wewe ulimfukuza.
Unajua nimemtoa wapi? Unaishi na wake za watu nafikiri.
Mtu.
Mimi sikubali.
Wewe ulimfukuza wewe.
Siwezi kukubali.
Sasa leo siwezi leo naua mtu hapa. Wewe jeuri sana.
Naishi na wake za watu.
Hebu nielewe. Usilie mke wangu.
Mke wangu.
Wako wakati mimi nimeoa. Wewe ulimfukuza wewe.
Siwezi kukubali. Niache.
Wewe ungewacha kidogo.
Wewe. Wewe unafikiri nakuogopa?
Tulieni basi, tulieni basi. Tulieni, mimi sipendi.
Vipi?
Wewe unakujaje mwenyewe huku? Unakujaje mwenyewe? Nilikwambia wewe Utakuja kufa kwenye mikono na mwenzako na wewe.
Yaani mzima unashinda kuoa.
Brother, tulia. Sawa. Ujue ni wanaume wapigani, wanaume wapigani. Unaweza ukapiga hapa ukaua, ukapiga moja ukapata kesi au huyo akaja akapata kesi ikawa kosti.
Wewe hujaoa.
Sawa. Ila wanaume wanamalizana kiu. Bora ningeua kabisa. Sawa, mimi ninachowaomba, niko chini ya miguu yenu, niko chini ya miguu yako afu umekosea.
Katika swala la mwanamke sina masiara.
Wewe utakuwa unapigania leo, unapigania mwanamke, umezaliwa naye yule. Sasa bro, sikiza, cha kufanya ni hivi. Twende.
Nikiangalia kiini cha hili tatizo na kusikiliza maelezo ya pande zote mbili bila kupendelea upande wowote, Junior, una makosa. Una makosa kwa sababu umemtelekeza huyu binti akiwa na ujauzito wako bila kujua ataenda kuishi vipi kwa anakoenda huyu binti. Akakutana na huyu kijana Joel. Kijana Joel alimpenda huyu binti kwa dhati kwa sababu alimkuta na ujauzito wako. Akakubali kulea ujauzito ule hadi binti kujifungua, amelea mtoto, mtoto amekuwa. Kwa muda wote huo Junior hukuonekana au kumtafuta huyu binti. Junior, huyu binti angepatwa na matatizo huko alikoenda, hata maafa yangemkuta, ungemuona. Mpaka sasa hivi sasa mtoto wako amekuwa mkubwa, vile vile isitoshe ana ujauzito wa huyu bwana. Wewe ndio unakuja kujitokeza tena tena, unamfuata huyu bwana nyumbani kwake. Hata angekuzuru huyu bwana alikuwa hana makosa, sema umemvamia nyumbani kwake. Junior, mambo ya mapenzi mazito, natakiwa uende kwa umakini. Sasa hili swala limeshakuwa ni zito, hili swala limekuwa ni zito, na wakulitatua hili swala ni huyu binti. Na hata nyie wote mkubaliane hapa hapa, nataka mkiondoka hapa kila mtu awe ameridhia. Mimi nikiwa kama mjumbe wa mtaa huu, lazima mnisikilize kwa hilo. Binti, hebu tumalizie hili swala hapa ishe. Wewe unalifikiriaje hili swala? Fanya maamuzi yale unayoyaona ni sahihi.
Nisamehe. Sina jinsi. Sijui nikwambie nini unielewe Joel, lakini naomba unisamehe. Sina budi tu, nimeona nirudi kwa mume wangu.
Pole mke wangu. Pole sana. Pole mke wangu.
Kuna watu ni wachawi.
Mwanamke nilokupenda siku zote, wema wangu sasa uko wapi kwako? Nilikupenda, nilijitoa kwa ajili yako. Hata hivyo sikujali kwamba una mimba, lakini leo hii wewe ndio umekuwa hakimu kwenye hukumu mimi. Unaamua kuondoka na kuniacha, lakini yote namshukuru Mungu kwa kila jambo. Wewe ndio umeweza kuamua. Inawezekana wewe sio fungu langu mimi. Wema wangu leo mimi kwa kilio, ni kwa uchungu, ni kwa maumivu ndani ya moyo wangu mimi. Niseme mama, nenda, lakini kumbuka una damu yangu tumboni mwako, una mimba yangu Angel. Naomba unitunzie mwanangu. Jumbe, mimi sina jinsi. Angel ni malaika wangu, nilimpenda sana. Junior, Angel ni mke wako.
Wa kwetu.
Siwezi kusema chochote, unaweza ukaondoka na mjumbe. Mimi nimemaliza.
Bwana Joel, nadhani tumeshafikia mwisho wa swala letu. Nakusihi usiwe na jazba, usiwe na mawazo. Utakuja kumpata mwanamke ambaye unaweza kuishi naye kama ulivyoishi naye. Wanawake wapo wengi na bado wanaendelea kuzaliwa. Haya ni maisha. Kuna mabonde, kuna milima. Kwa hiyo nakusihi jisikie, yani usijisikie vibaya. Umenielewa Bwana Joel? Usiwe na kinyongo chochote. Nadhani swala letu limeisha.
Mjumbe, kwanza mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana na Mungu azidi kukutia nguvu, uzidi kutatua matatizo kama haya. Nakushukuru sana kwa sababu unaelekea sasa kuishi na Angel wangu.
Mjumbe, huyu ahidi asimzingue tena.
Na hilo ndio kubwa.
Ukizingua tu namchukua mimi.
Mjumbe, lakini pia naomba nimshukuru Joel. Kwanza niwe radhi kwa lolote alilotokea. Lakini pia natambua uwepo wa damu yako katika tumbo la mke wangu. Nashukuru sana mjumbe. Nashukuru sana.
Kale.
Linacheka wewe. Mchawi wewe.